Dan Mule, ni kweli tuko hapa katika makao makuu ya Naibu Rais William Ruto, na kwa sasa anajishughulisha kwenye harakati ya kuhesabiwa yeye pamoja na familia yake. Tulikuwa hapa nao na walikuwa na maafisa kutoka KNBS au tuseme maafisa wa sensa ambao hata kwa sasa wako kule jumbani pamoja na Naibu wa Rais William Ruto na familia yake. Kumbuka Dan Mule, hii ni shughuli ambayo tunaweza sema ni shughuli ya siri. Kwa hivyo wanahabari waliambiwa waweze kutoka kule jumbani ili wawape nafasi naibu wa rais William Ruto pamoja na familia yake. Na kumbuka kulikuwa na mambo ambayo watu wengi walikuwa wanasema kuhusu sensa, lakini naibu wa rais pamoja na familia yake wamesema kila mwananchi anafaa kujishughulisha kwa harakati hii. Pale adhuhuri alikuwa kule kaunti ya Murang'a katika mazishi ya mwanamuziki ambaye alikuwa anajulikana kama John D. Mathew, na baada ya hapo alikuja hapa katika makao yake makuu ili aweze kujishughulisha kwa harakati hiyo. Pale mwanzo Dan Mule tulikuwa nao maafisa wa sensa, tukawa nao wakikaribishwa na naibu wa rais William Ruto, na kwa sasa ningependa kuungana naye mmoja wao ambaye ni afisa kule KNBS, Ken Mburu, aweze kutueleza maoni yake labda kuhusu shughuli ya kuhesabu. Ken.
Habari yako?
Mzuri sana.
Endelea salama lakini.
Kabisa, niliona ulikuwa pale na naibu wa rais William Ruto na akawakaribisha sana. Labda tueleze maoni yako kuhusu shughuli hii.
Kweli kabisa, tumekuja hapa kwenye makao ya naibu wa rais na tumepokewa vizuri sana na shughuli yetu imeendelea vizuri sambamba na vile ambavyo tulikuwa tumetarajia, na tumeweza kufanya interview ambayo tungefanya na yeye, na kwa saa hii maafisa wetu wa KNBS, Kenya National Bureau of Statistics, wameketi na yeye na wanaendelea na hiyo shughuli. Mimi ni mmoja wa wakurugenzi wa Kenya National Bureau of Statistics na nimeleta watu wetu hapa kusudi tuhakikishe ya kuwa shughuli hii imeendelea sambamba na vile ambavyo tulikuwa tumeipangia, na kwa sasa naweza sema imeendelea salama kabisa. Tumepokewa vizuri sana na naibu wa rais, ametuongelesha vema kuhusu umuhimu wa census na wa shughuli hii ambayo tunafanya, na kwa muda usio mrefu tunatarajia tutakuwa tumemalizia mambo ambayo inahusu na kumhesabu na kuhesabu jamii ya makamu wa rais, naibu wa rais.
Na pia sisi, yes, na pia sisi kama wanahabari tunafikiria labda akimaliza tutaweza kuungana naye, lakini kuna jambo moja ambalo umeongea kuhusu kuwa hii ni shughuli ya siri. Labda utueleze mambo mengi kuhusu hayo.
Hii ni shughuli ya siri kwa sababu haya maswali ambayo tutakuuliza na jibu ambayo utapata, hiyo jibu yote inaingia kwenye mtandao, kwenye ile tunaita device ya census, na inafaa kuwa ni mambo yako ya siri, mambo yako nyeti, mambo yako private manake, ambavyo wewe mwenyewe pekee ndio wafaa kujua hayo, na sisi tukichukua hiyo information tunataka kuitumia kwa jambo la za census peke yake. So hatuwezi taka kuwa kuna watu wengine pale, na ukiona tukianza hiyo shughuli tulisema kila mtu wanahabari na sisi wenyewe tutoke, aachwe akiwa jamii yake yeye na wale ambao watakuwa wakiingiza hiyo information kwenye mitandao.
Asante sana. Huyo ni Ken Mburu ambaye pia ni afisa kutoka KNBS. Sisi tuko hapa katika makao makuu ya naibu rais William Ruto, na labda akimaliza shughuli hiyo tutaweza kuongea naye aweze kuongelesha pia wananchi ambao wako hapo na pia wanahesabiwa na maafisa tofauti wa sensa. Kwa hivyo tuko hapa Kaltun tukingoja kutoka naibu wa rais William Ruto.